Hakuna ubaya wowote kuwa na rafiki ambaye ni wa dini nyingine, hakuna ubaya, lakini linda imani yako. Unanisikia ninachosema? Nasema hivi, hakuna ubaya kuwa na rafiki wa dini nyingine, lakini linda imani yako. Don't compromise your faith. Haijalishi una rafiki kiasi gani, kama anakukaribisha mahali ambapo unajua patafungulia roho ya adui, mwambie tu vizuri kabisa, mimi siwezi kwenda hapo, kwa sababu wanaokualika hawezi kukualika tu kama ni mgeni kwao. Lazima au ni rafiki, au mnafanya naye kazi ofisini, au mnafanya biashara pamoja, au mmekuwa pamoja. Haya masuala ni ya kawaida, lakini wanapokukaribisha wanakukaribisha wapi? Kwani lazima ushirikiane nao mpaka kiwango cha kuuza imani yako? Kwani hawajui ya kwamba wewe ni imani nyingine? Labda umewaficha. Ukimwonea aibu mwana wa Adamu, uwe na uhakika naye atakuonea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.